SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Okay, so we got Lulu Diva baada ya kutoka kwa stage. Mambo vipi?
Yeah.
Hongera sana, bonge moja la show umefanya.
Asante sana.
Hivi vile viuno umetumia muda gani kuviweka viwe sawa? Si tupate ile burudani. Eh?
Sijatumia muda wote.
Kweli. Anyways, lakini pia nimeona as days goes on unaji upgrade kwenye show zako. This time una dance, una energy kwenye stage. Nini umekiona mpaka ukaamua okay, sasa hivi wacha na mimi nianze kuingia kwenye dancing na dancers wangu?
I think mi na dance muda mrefu sana. Nikiwaga kwenye stage, lakini inavyotokea ni kwamba kwa sababu unapata experience na kuizoea jukwaa, inakuwa kila ninavyozidi kwenda nazidi kuonyesha kile kitu ambacho kiko ndani yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kidogo nilichokuwa nacho na uwezo wa kuperform kwenye jukwaa. Yeah.
Nikaona leo umempandisha TID, whereby last time nimefanya interview na TID alikulalamikia kwamba umemtelekeza mtoto na hautaki kabisa kusikia kuhusiana na mtoto huyo. Whereby pia nao ulikuja na mapovu, TID bana ana mambo ya kike. Hii nikastuka, so ikawa ni kama kuna kabifu hivi, watu wakawa wanaamini hivi. So leo mmeamua kumpandisha, ni kama vile mlikaa mkapiga story before ya kuja kupanda kwenye stage.
We only live once, unaelewa eh? Kwa kama tunaishi kwa muda, tunaishi mara moja, inabidi we have enjoying. Yani ukiangalia kwanza TID amenizidi mimi umri, ni legend kwenye mziki. Hadi dhambi maybe, I don't know. Siwezi kuongelea hilo. Lakini kwenye vitu vingi ni mkubwa wangu. Umeelewa? Alafu anasemaga siku zote haina haja ya kuna vitu vingi labda huenda ikawa yani nakosa jambo la kuongea, lakini what I know ni kwamba mimi sinaga tatizo na mtu yoyote. TID ni msanii ambaye namkubali sana na amekuja kunisurprise kwenye show yangu, which ni kitu ambacho na appreciate na nimefurahi sana. Japokuwa alikuwa ni kila siku ananitumia voice akiwa club, labda anasikiza nyimbo zangu, ananiambia Lulu, nimesikiza nyimbo yako naipenda, natumia na clip. Ni mtu poa sana. Kwa hiyo imeni surprise yeye kutoka Kinondoni, kutoka mwanaume wa Kinondoni kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kwa ajili tu ya kuja kunisurprise. Imenifurahisha sana na nime appreciate, lakini pia nimefurahi vibe la mashabiki zangu ya.
Kubwa sana. So mlishakaa chini mkaongea kwamba bana bro, haikuwa kweli bwana alivyokuja kusema kwamba una mtoto umemwacha.
Hayo ni mambo ambayo hayako, yeah.
Anyways, jana ilikuwa, if I'm not, yes, jana ilikuwa ni birthday ya Wema Sepetu. Kupitia ukurasa wako wa Instagram ukaambia na tamani watu wengi wangejua moyo wako ulivyo unaendana na jina lako. Ni nini Wema aliwahi kufanyia kizuri zaidi mpaka ikaweka caption kubwa na nzuri kama hii?
Ni vingi ambavyo watu wengi hawavijui, viko nyuma ya kamera, viko katika maisha ya kawaida, la sivyo wangekuwa wameviona. Kwa kama tayari viko private, haina haja ya kuviweka kwenye mitandao. Lakini watu wanachotakiwa kujua ni kwamba mimi na Wema sijaanza kumjua Wema jana, sijaanza kumjua Wema juzi wala leo, na yeye hajaanza kunijua mimi nikiwa mwanamuziki wala nikiwa najulikana. Amenijua before, lakini the way alivyokuwa ananitreat ni the same ambavyo ananitreat sasa hivi. The way ambavyo ananionyesha heshima. Naambiwa siku zote heshima ni kila kitu, na mtu akikupa thamani ya utu, kitu sio kitu. Yani kitu utanipa kesho nitasahau, nitakufanyia kitu cha ajabu, lakini ukinifanyia utu ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo hivi vitu mali nini, mtu kukupa nini, ni udambu udambu tu, lakini all in all natakuwa tuishi kwa utu sana. Kwa hiyo yeye ameishi na mimi kwa utu sana, ndio maana anasema kuna vitu vingi sana natamani. Yule ana moyo mzuri sana, she the best.
Umri wako ukawa gumzo kwenye Instagram na mitandaoni. Una miaka mingapi?
Hiyo ni personal yangu, na nilivyoongea kuhusiana na miaka 19 nilikuwa katika hali ya utani. I don't know walioenda kuipeleka huko walikuwa wanamaanisha nini, lakini mimi nilikuwa natania da. Yeah.
So baada ya ngoma yako mpya ambayo umeandikiwa na Wise kufanya vizuri, tunategemea kukutana na ngoma nyingine kali kutoka kwa Lulu Diva, right? Na itakuwa lini?
Of course, kwa sababu ni mwanamuziki ambaye naendelea kupambana na bado naendelea kufanya kitu kizuri na naendelea kuhangaika kutafuta kitu kizuri. Kwa hiyo watu wategemee kitu kizuri. Lakini pia yeah, maybe naweza nikatoa ngoma very soon.
Chochote cha kumalizia?
Watu kwanza stay tuned, my album very soon inatoka, lakini pia Waendelee kumsupport Lulu Diva. Wimbo wangu Chekecho unapatikana kwenye all platforms, unapatikana kwenye all digital platforms. Kwa ni wao kwenda kupakua nyimbo na kuweza kuisikiliza, kama kuiangalia waiangalie kwenye YouTube. Wasisahau kusubscribe na tumia Lulu Diva. Nawapenda sana, asanteni kwa mapenzi yenu. Yeah.
Na sisi tunakupenda sana na ulivyo mzuri ndo tunazidi kukupenda.
Shukrani.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.